It was very painful to get a lady who was dating his father until they gave birth.
Eh?
Having a wife or a lady who is dating his own father until they got a child.
Ulikuwa na mrembo, ulikuwa umemwoa.
Yes.
So unasema this lady alikuwa na relationship na babake mzazi, wakapata mtoto.
Exactly. Exactly. Alikuwa amepeleka mahali amerentiwa house na babake. So babake akitoka job haendi kwake, anakuja mahali huyo amerent. So anakaa huko, anarudi kazi. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jairus Ondieki.
Jairus, umetoka wapi?
Nimetoka Kabiria.
Nyumbani ushago ni wapi?
Kisii.
Uko na miaka ngapi?
I'm 42 years.
Mbona ulini inbox?
Queen box ili nami pia uweze kunipatanisha. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yes.
I'll be okay, yo.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, inbox yako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Meanwhile, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. This episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje maze, unataka kujengewa, unataka kufanyiwa interior design, unataka kupakiwa nyumba rangi, yani anything yenye inaendana na kujenga mansion, estate ama kutengenezewa hata jikoni, inbox hapo WhatsApp 0795968188 ni text mazeni, niambie Sentava nataka kuongea na Savannah, nitawa reach out tuone venye tunaenda. Mwanaume ni nyumba bana, tukutafute tukuchapie kazi mzuri. Wako located hapo Mlolongo, ofisi zao ziko pale Mlolongo Shell. Ukifika hapo tu ulizie Savannah Engineering, watakushtua wakuonyesha ofisi yao. Bila kupoteza time, director zumua bwana. Ehe, ni aje?
Hapo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jairus Ondieki.
Unaitwa Jairus Ondieki. Jairus, umetoka wapi?
Nimetoka Kabiria.
Wewe ni msee wa Kabiria? Ehe, Kabiria inakuanga Kiambu ama wapi?
No, inakuwaga satellite.
Uko side za satellite. Nyumbani ushago ni wapi?
Kisii.
Wewe ni msee wa Kisii? Ehe, salamia watu nyumbani na lugha ya nyumbani.
Wairire mwensi.
Wanasemanga wairire mwenzi, alafu unajibiwa aje?
Wairire buya.
Wanasema wairire buya. Ehe. So Jairus, uko na miaka ngapi?
I'm 42 years.
Uko na 42 years. Yes. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto?
Yes.
Kijana ama msichana ama watoto?
Mrembo.
Uko na mtoto msichana. Uko na yeye nyumbani, ako hapa Nairobi ama ako na mamake?
No, walienda na mamake.
Walienda na mamake. Unashughulikianga maybe?
Ah, no.
Haushughuliki? Haushughuliki mbona bwana?
Ilikuwa mahakamani, but kuna vile mahakama ilitatua. So ikasemekana ni sawa. Juu haikuwa mapenzi yangu. Yeah.
Oh, ni ile mlipelekana kotini. By the way, inakuanga hivyo sometimes unaweza taka usaidie mtoto but mamake naye ni kisirani. Anakupeleka kotini anasema mpaka mtoto afikisha 18 years ndio nini, lakini pia inakubalika, lakini inafaa unaangalia angalia, uongee vizuri bwana. Unajua pia ni vizuri ufuatilie mtoto wako uone anaendelea aje ama.
Ah, ni kweli.
So Jairus, Nairobi unafanyanga nini?
Ah, mi ni mzee nashughulika na jua kali. Yeah.
Unachapa jua kali hapa Nairobi. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia sema hivi, mbona uli inbox?
No, niliku inbox juu nilikuwa nimewatch video zako nikaona unapatanisha between mwanaume na mwanamke wanakuwa kitu kimoja. So nikaamua ku inbox ili nami pia uweze kunipatanisha. Yeah.
Uko single unataka mtu.
Yes.
Umekuwa single maybe for how long?
Ah, kesi iliisha 2014. Yeah.
Kutoka 2014?
Yes.
Director bwana, hiyo ni miaka ngapi bwana? 2014 mpaka saa hii hujakuwa na mrembo?
Yes.
Sure, mwanaume bwana. Hapo hiyo ni kitambo bwana. Ni kama miaka ngapi hivi? 10 na?
Kumi, ni 10 plus.
11 hapo, si ndio? Ama naje director? So kutoka hiyo time hujakuwa na mtu yeyote.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesi ukipata dem mwingine asirepeat the same mistake.
In fact kitu ilifanyika nikiongea ni uchungu because it's very painful. Na singependa kuiongelelea. Niliachia mahakamani. Ikafika mpaka wakati hata wazazi wanataka kunilaumu. Wanasema kama kesi imeisha, lete mtu achunge boma yako. So nikakaa nikasema no, but imefika wakati nasema no. The will of my parents lazima niiheshimu. So ndio maana nahitaji kutafuta mwanadada awe ready kukaa kwa boma.
Nami pia nimshughulikie, tujisaidie na tujiendeleshe. Yeah.
Zia tu kidogo ama itafanya uanze kulia, mwanaume aliangi bwana.
Ni uchungu, it's very painful. Okay, if I can mention it, it will be sad, but let me say it. In fact, it was very painful to get a lady who was dating his father until they gave birth.
Eh?
Having a wife or a lady who is dating his own father until they got a child.
Ulikuwa na mrembo, ulikuwa umemwoa?
Yes.
Mlikuwa mmekaa ndoa kwa miaka ngapi?
Karibu miaka 3 hivi.
Kama miaka 3. So unasema this lady alikuwa na relationship na babake mzazi?
Exactly.
Wakapata mtoto?
Exactly.
Huyo mtoto wake ama mwingine?
Mwingine.
So haya, huyu mtoto alipata akiwa kwa ndoa kwa hiyo nyumba yako ama?
Yes. Yes, nilikuwa nafanya kazi nje na nilikuwa nimefungua biashara nyumbani. So katika ile biashara, so yeye alikuwa anachukua hizi biashara zangu akipeleka kwao. Kumbe hakuwa anapeleka kwao, alikuwa amepeleka mahali amerentiwa house na babake. So babake akitoka, alikuwa civil servant, akitoka job haendi kwake, anakuja mahali huyo amerent. Amemrentia shop. So anakaa huko, anarudi kazi. Yeah.
Haya, alikuwa wa wapi huyo demu?
Kwa sehemu za Kisii tu.
Kisii tu bado. Haya, hiyo kitu ilifanyika hapa Nairobi ama Kisii?
Kisii.
Kisii. So unasema we na ulijua aje, maybe uliwapata ama ilikuwa aje?
Hayo okay, walipatikana. Yeah, walipatikana na watu. Yeah.
Wow, walipata bana. Wanaume bana. I wonder in a real sense mwanaume unaenda aje kulala na mtoto wako bana? Mtoto wako msichana surely. So unafanya hiyo ndio ilifanya ukaona hiyo nayo yenyewe ni painful. Hiyo ni painful hata we hiyo hii nayo hiyo ni kali hata imenishinda kuongea. Hiyo nayo we. So ile yenye imagine umeoa the bibi, eh? Uko hapo nje umepata kamrembo, ukaamua uweke kwa nyumba, mmekaa naye miaka 2, alafu unakuja unapata huyu mrembo umeweka kwa nyumba ana date na baba yake, yaani your father in law anakuja, umemrendia nyumba na duka mahali. Sasa baba yake anakuja, anaenda huko anatandika mali mpaka wamezaa mtoto. Haya, huyo mtoto amezaa sahii wako naye ama ilienda aje?
Wako ako kwa huko. Eh.
Haya, sahii ako kwao kwa babake bado?
Yeah.
Na mamake hakuleta hata kuuliza kitu?
Ah. Hajauliza. Wako Amenyamaza tu.
Alikuwa amenyamaza.
Wako huko kwao.
Sasa huyo mtoto, haya, huyo mtoto wa baba ya huyo msichana sasa wanaitanga bro ama ni mtoto wake? Sasa huyo mtoto anaita huyo.
So hiyo ni ya kwao huko. I don't understand. Hiyo ni ya kwao.
Hiyo ni ya kwao.
Niliwawachia wabambane huko. Yeah.
So unasema mzee aliamua kula kifaranga, kula mtoto wake, mtoto wake akazaa. Sasa huyo mtoto ataita huyu guka, director ataita huyu guka ama ataita baba? Guys, comment hapo chini, but yenyewe nayo ni painful pia, it is so painful. Sasa fanya hivyo bro, angalau kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje.
Mimi nataka tu dem medium, siwe mnono na siwe mkonde. Yeah, from 25 up to 32 year. 32 years. Yes. Haijalishi ni kabila gani. Yeah. Bora tu asiwe Kikuyu. Yes.
Oh, so unasema unataka tu demu yeyote, hujalishi ni kabila gani, bora tu asikuwe Mugikuyu.
Yes.
Qualifications zingine maybe?
Qualification zingine akiwa na kazi haina shida. Nami pia nashughulika kivyangu. Akileta hii naye ataleta hii. But cha muhimu akuwe tayari kusettle nyumbani. Yeah. Kusettle nyumbani, nami pia nijipange. Nimkalishe, niambie wazazi wa kwao, okay, ni mimi sasa. Niko hapa. Wazazi wajuane pande hii na pande hii. Maisha iendelee. Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje, nasikia qualifications zenye Jairus anasema, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesenda maze, nimeona Jairus ameweza, ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
My last word, I'm also a God fearing person. I wish nami pia nipate the same person.
Mwenye anajua kanisa, mwenye anamtambua Mungu in life. Yes.
Kama uko hapo God fearing pia, Jairus yako hapa. Meanwhile, before tumalizie, kama uko hapo nje mazuri unataka kujengewa, unataka kufanyiwa interior design, nyumba ikae kama ya mzungu, ikae kama State House. Mrembo akikuja ama jamaa akikuja kwako akatalie huko, ama utake mgeni akatalie huko, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Nimepeana hapo namba, ni text teketeke, ni watafute tuone rada ni gani. Unataka kutengenezewa shamba ikuwe sawa, waanzie shamba ikuwe upeane tu shamba alafu waambie mimi nataka hii nyumba, watakutengenezea kitu safi. Ehe, thanks for watching, tunawapenda sana.